Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, karibu tupate kuangazia mchezo wa matajiri wa jiji la Dar es Salaam wanalambalamba, yani Azam Sports Club dhidi ya KMC, mchezo ambao umeweza kuchezeka katika siku hii ya leo, lakini pia kuwafanya wanalambalamba hao kuibuka na ushindi wa kibabe kwelikweli. Hapa studio siko peke yangu, nipo na mwenzangu Jackson ambao tutaenda kuchambulia mchezo huu mwanzo mpaka mwisho wa mchezo huu. Mambo vipi Jackson?
Bana, kama kawa.
E bwana, Azam Sports Club ni timu ambayo imeanza vibaya kabisa msimu huu. Tunaona mechi yao ya kwanza dhidi ya JKT Tanzania walitoka sare wa kufungana, lakini mechi yao ya pili ya Azam dhidi ya Pamba FC hawakufungana, lakini leo tunaona wameibuka na ushindi mzuri kabisa, mabao 4 kabisa. Ni unazungumzaje Azam ya leo, au Azam imebadilika sio ile ya nyuma iliyopita?
Bana, Azam ni moja kati ya timu tajiri kupitia ligi kuu soka Tanzania bara, lakini ni timu ambayo inaongoza kwa kupata matokeo ambayo hayawaridhishi wanamichezo Tanzania. Wengi wanaenda mbali zaidi na kudai kwamba Bakhresa alitakiwa aje kuisimamia Azam yeye kama yeye, asiwatumie wanaye ama ndugu zake, kwa sababu pesa ambayo anaitumia, kwa mfano tukimzungumzia Faisali, ni moja kati ya mchezaji ambaye anavuta mkwanja mrefu na akiwa ni mzawa pale, takribani milioni 17 kibindoni kila baada ya mwezi. Lakini mafanikio ya Azam yamekuwa ni ya kubangaiza. Tuliona Azam ikishiriki kombe la shirikisho barani Afrika, lakini hakufanikiwa kufanya vizuri, wameishia hatua za mwanzo kabisa, kitu ambacho kwa timu ambayo ina uwekezaji mkubwa kama Azam haikutakiwa kuwa kama vile. Leo nimetazama mchezo, walicheza kupitia dimba la KMC ambalo linapatikana maeneo ya Mwenge hapa. Azam walibadilika, walionekana wakiwa na njaa magoli kutoka dakika ya kwanza mchezo inaanza mpaka dakika 90 inatamatika. KMC na Azam nilikuwa nazifuatilia kupitia michezo ambayo walikutana. KMC wamekuwa na wakati mgumu sana anapokutana na Azam FC. Walikuwa wakipokea vichapo mabao matatu fatiria, mawili limeshuka sana ni goli moja moja bila, lakini KMC kushinda dhidi ya Azam kwa miaka hii mitano iliyopita ni ngumu. Leo wamefungwa idadi ya magoli 4 na Azam FC wanaanza sasa kurudi kupitia lile soka ambalo tuliwazoea Azam FC.
Lakini Azam walionekana kupotea baada ya kuondolewa kwenye mbio za kuwania ubingwa kombe la mabingwa barani Afrika dhidi ya APR ya Rwanda, ambao tunaona mchezo wa kwanza walishinda goli moja Azam wakifunga kwa njia ya mkwaju wa penalty. Lakini raundi ya pili ya mchezo huo tunaona Azam walifunga mabao 2-0 wakiwa wameondolewa kwenye mbio hizo za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Kuanzia hapo Azam baada ya kuondolewa watu walionekana kubadilika kabisa, ni kuwa Azam kabisa ni yani timu ya kawaida. Lakini tunaona hata mechi mbili ambazo wameweza kucheza wamepoteza, lakini leo hii wanaibuka na ushindi. Unadhani au kwa ujio wa kocha huyo mpya, unadhani kuna kitu unakiona kwa kocha hapo?
Kwa kocha ni mwanzo mzuri kwa sababu kocha wa mwanzo ambaye alikuwa akifundisha Azam, kuna nyakati watu walikuwa wanasema kwamba wachezaji hawamtaki kocha. Kuna nyakati zilikuwa zikizungumzwa kupitia mitandao ya kijamii, lakini ukitazama kwa jicho la tatu utaona ni kweli wachezaji ni kama kulikuwa kuna mgomo baridi kwa kocha wao, kwa sababu ni timu ambayo imesheheni kila idara, upande wa beki, midfielder, twende kwa upande wa ushambuliaji, Azam amekuwa wamejizatiti vizuri, lakini kwa nini hapati ushindi? Utaona kabisa zile rumors ambazo zilikuwa zikizungumzwa kupitia mitandao ya kijamii kulikuwa kuna ukweli. Sasa hivi kocha mpya ameshika jukumu ya kuendesha Azam, wanapata idadi ya magoli 4-0. Nimpe muda, sitaki kumzungumzia sana kwa nyakati hizi hapa. Ngoja nimpe mechi moja, mbili, tatu za ligi. Nikiona performance zake na magoli yakiwa ni ya aina hii hapa, 4 kwenda mbele ama matatu, nitajua kabisa kocha ana kitu amekuja kukiongeza kupitia kikosi cha Azam FC.
Ya, lakini kwa upande mwingine tunaona Azam jinsi ambavyo wanaonekana mechi ya leo walikuwa wameipania kweli kweli. Tunaona dakika ya 19 Nado alifunga, Mwaikenda 55, Sadani 60, Chilambo 67. Kikulu alionekana kuipania sana mechi ya leo. Na lakini unaona kwa jinsi ambavyo mchezo, jinsi ambavyo Azam walivyocheza, unahisi walikuwa wamewin sehemu gani, katikati au jinsi ambavyo safu ya ulinzi walivyokuwa wanacheza, na unapazungumzaje hapa kwa jinsi ambavyo imepelekea wao kuweza kupata ushindi wote?
Ubora wa Azam miaka yote ipo katika wachezaji wao pembeni. Ubora Azam ndio ulipo. Ukitazama Idi Nado, lakini kuna nyakati ilikuwa kuna mchezaji ambaye sasa hivi ameuzwa, Kipre. Upande wa pembeni Azam ndo amekuwa bora sana. Lakini pia usajili wa Azam, katika usajili wao pembeni wamekuwa wakipata wachezaji ambao Wazuri, wachezaji wenye spidi, wachezaji wenye akili, lakini wenye uwezo wa kufunga. Itazame Azam. Azam miaka yote amekuwa na wakati mgumu sana kupata ile typical namba 9. Magoli yao mengi yanafungwa na watu wa pembeni ama viungo. Azam hapo vizuri upande wa viungo, wa watu wa pembeni wanaozalisha mipira, nazungumzia namba 7, namba 10 na namba 11. Azam wanakuwa hapo vizuri sana. Lakini upande wa beki Azam wana mapungufu, lakini pia upande wa namba 9 Azam bado hajapata ile typical namba 9 ambaye anaweza kuwaofa magoli kama kipindi cha nyuma ambapo alikuwepo Prince Dube ambaye amehamia upande wa Young Africans.
Faisali tunamuona leo nini, licha kwamba skendo zimekuwa nyingi sana kwamba anarudi Jangwani, lakini leo tunaona ameshindwa kuzitikisa nyavu za KMC. Unalizungumziaje ile Faisali ni yule yule au kabadilika? Maana na yeye tokea watolewe kwenye mbio hizo za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, Faisali ameonekana kidogo kuwa kama ana shida fulani, kuwa na mzito fulani hivi. Vipi hapo unalizungumziaje Faisali, unamuonaje?
Faisali ni bado ni mchezaji bora kwa upande wa wazawa kwa Tanzania, ni moja kati ya hazina ambayo tupo nayo. Lakini Faisali na Azam kuna mambo ambayo yanazungumzwa kupitia mitandao ya kijamii. Wenyewe wanakuambia kwamba lisemwalo lipo. Inaaminika kwamba Azam alimsogezea mkataba Faisali kwa ajili ya kurenew, kwa sababu tunafahamu mkataba wa Faisali unaisha mwaka 2025. Ni mwaka mmoja tu umesalia. Azam amemletea ofa kibindoni, bwana tuongeze mkataba huu hapa ili ikifika mwaka 2025 mambo yasiwe mengi. Lakini za ndani inaaminika kwamba Faisali ameingia huku na kutokea huku. Ule mkataba ameutupilia mbali. Na inaaminika kwamba Faisali amesaini kupitia hivi vilabu vikongwe, kimoja hapo amesaini. Uchezaji wa Faisali ni ule ule, lakini kuna baadhi ya mambo atayafanya akiwa si kutoka moyoni. Sijui unanielewa, kwa sababu ni mtu ambaye tayari taa kijani imeshaonesha kabisa muda wote Faisali ana uwezo wa kuondoka. Young Africans inatajwa, na hii inatajwa kwa sababu ya yale maneno ambayo msemaji wake aliyaleta kupitia mitandao ya kijamii, yalileta ile basti ya mitandao ya kijamii. Lakini finally, kwa upande wangu mimi siamini kama Faisali anaweza kurejea Azam na kurejea Young Africans, kumrazi sio Azam, kurejea Young Africans. Na hii tutakumbuka kipindi ambacho anatoka Young Africans alitoka kwa Songo Mbingo mpaka kupelekea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kutia neno na kusababisha leo hii Faisali tunamuona kupitia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini kama sio busara za mama, leo hii Faisali angekuwa ni mmoja kati ya mchezaji ambaye anaitazama Ligi Kuu nyumbani kwake kwenye TV.
Lakini nani afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe amesema kwamba wanajangwani mashabiki ambao walimwanifollow Faisali wamfollow faster, na mengine tutakuja kujuzana wapi katika viwanja vya Amaan Complex. Hili tunalizungumziaje? Ina maana kwamba atatambulishwa au itakuwa kuwaje siku hiyo? Amefanya kama surprise fulani hivi kwamba mengine tutajuzana kwenye viwanja vya Amaan Complex. Nini hapo nahisi kitatokea hapo?
Okay. Ali Kamwe ni moja kati ya wasemaji ambaye haishiwi maneno na ni mtu ambaye amekuwa na talanta sana ya kuwachanganya watu mitandaoni. Utakumbuka Ali Kamwe alishawahi kuwaaga mashabiki wa Young Africans kwamba anachana Young Africans, lakini dakika chache zijazo akarejea Young Africans. So ni mtu ambaye amekuwa akitengeneza attention sana kupitia mitandao ya kijamii. Si tu Ali Kamwe, lakini pia Young Africans kwa ujumla. Kuna kipindi Young Africans ilikuwa inaonyesha kwamba Aziz Ki ameachana na Young Africans. Ni moja ya story ambazo zilikuwa kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Lakini finally tukaona Young Africans wamekuja na kusema kwamba wamefanikiwa kuipata saini ya Aziz Ki. So kuna biashara fulani hivi ambayo anaiendesha kwa ile kufanya kwamba ataenda kuzungumza Aman ni kuhamasisha mashabiki wa Young Africans kule Amaan Complex waweze kujitokeza kwa wingi kupitia dimba la Amaan Complex kutazama mchezo wa marejeano. Lakini siamini kama kuna lolote la tofauti ambalo litaenda kufanyika kwa sababu Faisal ana mkataba na Azam, hakuna jambo lolote ambalo litapelekea Ali Kamwe kwenda kuzungumzia kuhusiana na Faisal.
Kwa hiyo issue ni kwamba yeye shida yake anataka tu mashabiki waje siku hizo kwenda kuipongeza, kuishangilia Yanga, si ndio?
Yeah, of course ni issue tu ya mashabiki. Ali Kamwe anacheza na psycho ya watu wanataka nini kupitia mitandao ya kijamii.
Lakini vipi kama ikitokea Faisali karudi Yanga, unamzungumziaje Faisali?
Mimi ni mmoja kati ya wale ambao nitamdharau sana Faisali kwa sababu Jinsi ambavyo anatoka Young Africans, ameshatoka Young Africans, anaitumikia Azam. Mashabiki wa Young Africans wamekuwa wakimdhihaki sana, walifika stage wa kumzomea, kumtukana. Lakini ukiachilia mbali kumtukana, kuna kipindi Young Africans walikuwa wakikutana na Azam kupitia mashindano, lakini kombe pale inapotokea Azam wametolewa na Young Africans wamechukua kombe, kuna picha ambazo lazima zitapostiwa tu zikimuonesha Faisal aweza akashika kichwa ama analitazama kombe. Yani kuna picha fulani hivi za kejeli ambazo Young Africans walikuwa wakizifanya dhidi yake. Hata itakuwa ni njia nzuri akienda kwa wekundu wa Msimbazi Simba, na naamini atapokelewa vizuri, lakini pia atafanya vizuri. Yeah.
Naam, huyo ni Jackson ambao tumekuweza kuchambulia mechi ya leo ya KMC dhidi ya Azam Sports Club, ambapo leo Azam wanaonekana kuzaliwa upya licha kwamba alianza msimu vibaya, lakini sasa hivi tunaona ameanza kujirudi upya kwa ushindi huu ambao ameweza kupata siku hii ya leo, mabao 4, mtaji mzuri kabisa, alama 3 amezipata leo.